Fitness. Hapa nipo na promoter ambaye anaitwa Ally Mshindo. Umeona maana Ally Mshindo ambaye ndio mwandaaji wa hili pambano ambalo main card ya hii mechi ni kati ya Iddi Pialali, umeona bondia wetu hapa Tanzania, atakayecheza na Chimwemwe kutoka kule Malawi, nchini Malawi, na pambano hili litakalofanyika tarehe 20. Tunategemea ni pambano zuri sana itakayokuwa na mvuto na linalostahili kusema kweli. Pongezi nzuri sana kwanza kwa mapromota na wadau ambao kusema kweli wamefanikisha mpaka kuhakikisha mechi hii inakuwepo. Bana, promota hapo atatuambia maandalizi ya pambano na hali kadhalika mabondia watakaoshiriki kuelekea hizi siku chache zilizobaki. Promota, mambo vipi?
Poa, salama.
Nakuaje? Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie kwanza pambano hilo tarehe 20 litakalofanyika pale Manzese, maandalizi yote yameshakamilika au?
Asante. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuweka hai mpaka leo hii. Pili ni washukuru familia yangu pamoja na wadau wangu wote wa karibu ambao wanatoa support fulani kwa ajili ya pambano hili. Nijibu swali lako ni kwamba pambano litafanyika na litafanyika siku ya Jumapili tarehe 20. Pambano hapo awali lilikuwa iwe tarehe 5 Februari kama sikosei, lakini liliahirishwa kutokana na sababu za msingi kutoka kwa yule bondia wetu kutoka kule Malawi. Lakini pia ilikuwa ifanyike tarehe 19 ambayo siku ya Jumamosi, lakini jana tumepokea taarifa kutoka Malawi kwamba yule bondia amechelewa kidogo kupata ruhusa kutoka nchini kwake, kwa sababu yule unajua ni mwajiriwa wa jeshi la wananchi wa kule. Lakini mpaka hii leo tunavyoongea amekwisha fika mpakani mwa Tanzania, anasubiri asubuhi hii kugonga visa ili avuke mpaka aweze sasa kutoka kuanza safari kutoka Kasumulu kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo wameomba isogezwe tena kwa siku moja kwa sababu za usafiri na pia kuweza kupata kupumzika japo siku mbili tatu ili aweze kufanya mazoezi na kucope hali ya hewa ya kwetu.
Vizuri sana. Hebu tuambie kwanza pambano hilo kiingilio, viingilio itakuwa bei gani, na kuhusiana na usalama kwa ajili ya wadau watakaokuja kuangalia pambano uko vipi? Umeona maana
Yeah. Pambano limeandaliwa vizuri, asilimia 99 liko tayari. Na kuhusiana na usalama asilimia 100 uko vizuri. Tumeshapeleka barua kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia kutakuwa kuna security ambazo ni za kwetu sisi wenyewe kwa ajili ya hapa na pale kama mnavyoelewa. Na viingilio kwenye pambano lile itakuwa ni shilingi 15,000 kwa kiwango cha chini, kiwango cha kati ambao VIP shilingi 20,000, lakini pia tumeona tuweke na VVIP ambayo itakuwa ni shilingi 50,000 kwa viti vichache.
Hapa bado nipo Nango Boxing Club, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani. Bana, hapa kama unavyomuona huyu ni kaka yetu maana ambaye anaitwa Saidi Yazidu. Bana, katika historia ya ngumi huwezi kuzungumzia ngumi maana katika mabondia ambao ni wakongwe na mabondia ambao wameisogeza ngumi za hapa nyumbani Tanzania kufikia katika level za kimataifa bila kumzungumzia kaka yetu Saidi Yazidu ambaye vile vile yeye ndio mratibu wa pambano litakalofanyika tarehe 20 Manzese Tip Top kati ya Iddi Pialali na Chimwemwe kutoka Malawi. Kaka, mambo vipi?
Mambo safi kama kawaida tu.
Kazi kazi. Bana, hebu tuambie kwanza utaratibu mzima wa pambano limekamilika na kuaje?
Utaratibu ni mzuri tu, japokuwa tunaandaa pambano letu ndio mara ya kwanza. Tunaandaa sisi kama sisi, hatuna wadhamini. Tunaandaa sisi kama kawaida tu. Kwa hiyo taratibu zote zimekamilika. Tumetoa pambano kutoka Manyara, tumeamua kulipeleka Mlina. Kuamua kubadilisha. Lakini pambano limekamilika. Na ngumi hizi boxer anayekuja Chimwemwe Chiocha sio mara ya kwanza kuja Tanzania, ashasaga na cheka kachana wa kiduku, ni boxer ni mzuri. Yuko vizuri sana. Kwa hiyo tegemea wapenzi waje waone ngumi, ngumi za ukweli kabisa.
Ya, vipi una kipi cha kuambia wadau na wapenzi watazamaji wa UKC TV asasa kwa maskani ya Kisarawe huku ulipo, wategemee nini kutokana na uratibu wa hili pambano jinsi ulivyoliratibu kuendana na uzoefu wako katika mchezo wa ngumi za kulipwa?
Unajua mtu akiandaa kitu mtu anayejua hawezi kuharibu. Lazima kitu kitakuwa kizuri na watu siku watakipenda.
Kwa hiyo pambano huu juu wetu sisi wa kwanza tunaandaa pambano. Pambano ni zuri vibaya sana, kuanzia utangulizi mpaka pambano la mwisho. Kwa hiyo wapenzi waje kwa wingi waone ngumi za kweli.
Kaka, lakini hebu tuambie, ngumi mpaka sasa hivi wewe bado unacheza au?
Mimi ngumi nimepumzika, si staff, nimepumzika tu.
Umepumzika?
Nimepumzika.
Hujastaafu?
Si staff.
Kwa muda wote, wakati wote, kazi kazi.
Nikiamua kuingia naingia.
Kwa hiyo nawaambia vijana bane, kazi kazi.
Kazi kazi, tena natoa nishai vibaya sana.
Bane, kaka anasema hajastaafu. Umeona? Bane, mjiandae. Kazi kazi, kibano muda wote wakati wote, au sio?
Sawa sawa sawa.
Unaona hatupoi. Bane, nikiripoti kutoka Nango Boxing Club, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, Dragon Kaizu, UKC TV. Fanya namna hii. Fanya namna hii brother. Au sio? Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.